Baada hii mzunguko wa kwanza kuisha wa NBC Premier League, kuna kitu nimekinote nikasema wakati timu zinajiandaa, kumbe bodi ya ligi na TFF hawakujiandaa. Yes, yeye hawakujiandaa.
Umekuja na mpya.
Ndio, hawakujiandaa. Walikuwa kwa busy tu na kufungiana. Yes, mambo kuvutiana, si huyu kamsema huyu kamtukana huyu, ndio alikuwa kwa busy hayo, kuliko kuzingatia vitu vya kimsingi ambavyo tunakwenda kuanza navyo katika msimu mpya. Football ni moja, na ndio maana kikao cha FIFA nafikiri kile kilifanyika hapa
Moja.
Arusha.
Arusha.
CAF kile kilifanyika wapi?
Chakafa.
Arusha.
Arusha.
Dunia nzima ilikopo wapi?
Hadi wageni kutoka FIFA wakaja.
Ile kumaanisha nini? Kwamba football ni moja, yani football haikopeki.
Moja.
Ni
Moya.
Moja.
yes. Mechi takriban 8 zimechezwa katika viwanja 8. Nimekuona mipira tofauti tofauti.
Yeah.
Mipira tofauti tofauti Edo. Hii ni hatari katika soka letu. Mpira ni nembo ya alama ya ligi.
Alama ya ligi.
Ndio maana leo hii kwenye Premier League ya Uingereza ndo mfano hai, ndo ligi ambayo tunatazama hapa duniani. Kabla ya msimu kuanza kuna photoshoot zile za wachezaji. Nembo ya kwanza wanaoshika ni mpira, wa kuonesha kwamba msimu huu tunakuja na
Wanatambulisha mpira.
Tumia na mpira huu.
kitu hichi.
Yes.
Namungo na Mtibwa, Simba na nani na Geita, Azam na nani na Kagera Sugar, mpira ulifanana, yote ilikuwa ni mmoja.
Kagera.
Lakini Ruvu na wale EF mpira wao tofauti. Singida na wale nani hawa nani wacheza nao hawa
Prisons.
Prisons.
Prison mpira wao tofauti. Yanga na Polisi wametumia mpira wa mwaka jana. Unafahamu vizuri eh?
Yeah.
Ukija na nili hapa Mbeya City na nani wamecheza na Dodoma mpira tofauti. Coast na KMC jana mpira tofauti.
Momo, mimi nikusaidia hapo kidogo. Issue labda tuwa blame kwenye kuchelewa, lakini mechi za jana ndo mpira rasmi wa ligi kuu umeanza kutumika.
Kwa jana hiyo.
Mechi za jana, na maana mechi zote za jana mpira ni mmoja, ile ya UHL.
Sasa
Wameitumia
Coastal.
Costa, wameitumia Simba, wametumia na Azam jioni. Lakini
Sasa Coast, umeona Coast mpira wake. Kwa hiyo mimi kabla sikuzungumza kwanza, niliingia nikatazama. Coast mpira wake hata kama ametumia lakini rangi yake ni tofauti. Tofauti na rangi ya wa Simba, Azam pamoja. Unaona nimesema Namungo.
Yeah, yeah.
Namungo alikuwa jana, si juzi.
ilikuwa yani rasmi imefika na kuanza kutumika jana.
Anasema ni rasmi imeanza jana nakwambia.
Sawa. Kwa nini uanze ichelewe wakati msimu unaanza?
Imechelewa kwa msimu ya. Hiyo ndio point ya msingi hapa.
Na tunajua ligi itakuja.
Hapo ndo kwenye
Wakati ligi inakuja ndio nikasema sisi tuko busy na mambo ya siasa. Siasa tuko na busy kishenzi, yani kufungia na kunini ndio mambo yetu tuko busy. Lakini vitu vya kimsingi vya kutambulisha ligi yetu tunavidharau. Na ndio maana finali ya kombe la FA mtu kavaa jezi ya na nembo ya NBC Premier League. Finali ya kombe la FA.
FA.
Unasemaje?
Hivi hujaona finali ya kombe la FA?
Ndio.
Mtu kavaa jezi ya nembo ya NBC Premier kwa sababu ni vitu havizingatiwi. Kila mashindano ina alama yake. Kama unakumbuka hapa CAF waliwazuia Simba. Waliambia jezi zenu za mdhamini wenu huyu kipiga SportPesa haruhusiwi kuja huku. Kwa sababu gani? Huku na mdhamini ambaye amechukua anatoa pesa ndefu. Simba kabidi waende na Visit Tanzania nini ile Ile watu wakujua maana yake ni nini?
Yeah.
Kwa sababu alizuiliwa SportPesa kwenda kule.
Najua. Yeah.
CAF na mpira maalum wananiliu wa Champions League ambao ukiona dia bao la Sako kaangalia ile mtufuatilia ile mpira. Unapewa ile mpira tena unapewa mingi uwepo nayo. Hapa uruhusiwi kuingia mpira wote. Hii ni alama. Hivi hii Edo, Miro hii mfano nikiwa mzee, nikinunua mipira yangu 10 nikiweka ndani, nikisema nipige hat-trick mtakataa. Mna alama ya mpira gani mseme mkakataa? Mnayo alama?
Alafu kuna wakati mechi inaanza unapigwa wimbo wa CAF la Champions.
Yani kuna wakati mechi inaanza piga wimbo wa CAF kwenye NBC Premier League.
Kwa ligi yetu haina anthem maana.
Hivyo uone mambo jamani, jamani bana, endelee na kimataifa jamani.
Unataka kuniambia mechi moja inaweza ikatumika mipira mitatu tofauti?
Ndio, inawezekana hiyo.
Ukitoka huu unarudisha.
Sports Arena.